Kuna siku fulani fulani kwenye mzunguko wa hedhi ya mwanamke ambapo kama mwanamke atakutana na mwanaume au atafanya tendo la ndoa, basi anaweza kupata mimba. Hii siku zinaitwa, wengine wanaita kama siku za hatari. Sasa kuna umuhimu wa kuzifahamu hizi siku. Unajua kuna baadhi ya wanawake hawawezi kutumia uzazi wa mpango kwa sababu moja au nyingine. Sasa wanaweza wakatumia hii njia ya kuzifahamu siku zao za hatari na kuepuka kufanya mapenzi siku za hatari na wakaepuka kabisa kushika mimba. Lakini pia kuna wale wanawake ambao tayari wako kwenye mahusiano au wako kwenye ndoa kabisa, lakini wanashindwa tu kushika mimba kwa sababu tu hawazijui siku sahihi za kukutana na mwanaume wakaweza kushika mimba. Sasa kwenye hii video nitatumia mzunguko wa siku 28. Na kwa nini natumia mzunguko wa siku 28? Ni kwa sababu mzunguko ndio wanawake wengi wanao. Au nasema kwa wastani au kwa kawaida wanawake wengi wana mzunguko wa siku 28. Lakini hii haimaanishi kwamba wanawake wote lazima wawe wana mzunguko wa siku 28. Kuna baadhi wanakuwa na mzunguko ambao ni chini ya siku 28, wengine wanakuwa na zaidi ya siku 28, na ni kawaida na sio kwamba ni tatizo au nini. Lakini kwenye video nitatumia mzunguko ambao ndo wanawake wengi wanao. Sasa siku ya kwanza ya mzunguko ni ile siku ambayo mwanamke anaona siku zake au anaingia hedhi, anatoka damu. Sasa wanawake wanakuwa kwenye siku zao za hedhi kwa kipindi tofauti tofauti. Kuna wengine wanaweza kawa siku 3, wengine siku 4, wengine siku 5, wengine siku 6. Inatofautiana kutoka kwa mwanamke mmoja hadi mwanamke mwingine. Lakini kwa wastani kabisa kwa wanawake wenye mizunguko ya siku 28 wao wanakuaga kwenye hedhi kwa muda wa siku 5. Sasa hii siku 5 ambazo mwanamke anakuwa kwenye hedhi, hatutegemei kama mwanamke atakutana na mwanaume, kwa sababu hata kiafya hatushauri hicho kitu. Kwa hiyo hii siku ya kwanza mpaka ya 5 hapa tunaitoa, mwanamke hawezi kukutana na mwanaume. Lakini kwa siku ya 6, siku ya 7, siku ya 8, siku ya 9, hizi siku zote hapa ni salama. Mwanamke anaweza kukutana na mwanaume na asiweze kupata mimba. Kwa hiyo hapa nitaandika salama, na hapa nitatofautisha kwa kuandika, nishakwambia pale, hapa ni damu, kuna damu ya hedhi hapa, mwanamke hawezi kukutana na mwanaume hapa. Sasa hii siku ya 10 hapa ina utata kidogo, kuna uwezekano mwanamke akashika mimba au asishike. Sasa maana kwa wale ambao wanatumia hii njia ya kalenda kutokupata mimba, kutokushika mimba, hawashauriwi sana kufanya hii siku ya 10. Kwa hiyo hapa nitawekea nyota hii. Hii inawezekana ukapata au usipate. Lakini kuanzia siku ya 11 hapa ambayo nimeandika kwa alama nyekundu hapa, kwa siku ya 11, siku ya 12, siku ya 13, siku ya 14, siku ya 15, siku ya 16 na siku ya 17, hizi ni siku za hatari ambazo mwanamke akifanya tendo la ndoa akikutana na mwanaume basi anaweza kushika mimba. Nitaandika hapa hatari. Sasa naandika hatari lakini kwa wale ambao wanazitumia hii siku kushika mimba ni siku nzuri kabisa za kukutana na mwanaume na anaweza kupata mimba. Sasa kwenye mzunguko wa siku 28, siku ambayo yai linatoka kabisa kwenye mfuko, hatuwezi kujua siku exactly kabisa, lakini mara nyingi kabisa siku ambayo inawezekana kabisa yai linatoka kwenye mfuko wake huwa ni siku ya 14 hapa. Kwa hiyo siku ambazo zinazunguka hii siku ya 14, waga kama mwanamke akutana na mwanaume, basi ile yai lake litakutana na mbegu ya mwanaume na anaweza akapata akashika mimba. Kwa hiyo siku ya 11 mpaka ya 17 hapa, hizi ni siku za hatari. Lakini sasa tukiendelea kuanzia siku ya 18, siku ya 19, siku ya 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 mpaka 28. Hizi siku zote pia hizi ni salama. Mwanamke anaweza kukutana na mwanaume na asipate ujauzito, asiweze kushika mimba. Kwa hiyo nitaandika hapa pia salama. Ndio hivyo tu. Lakini kitu kingine ambacho naweza kugusia, kuna wale wanawake ambao mizunguko yao inakuwa ina siku chache zaidi ya 28 au inakuwa mirefu zaidi ya 28.
Pale kuna mabadiliko kidogo kwenye siku za hatari. Asante kwa kunisikiliza na tafadhali kumbuka kusubscribe kwenye channel yangu ili uendelee kupata masomo mazuri kama haya. Asante.